Yuboxtv.
Tena choyo. Tena choyo. Tena choyo na kalekeke.
Nikitazama nayaona mengi ya kusimulia, baba mama, nawe kijana kuwa na subira, kwa macho naona nchi inavyopendeza, uoto wa asili unavutia, kwa maendeleo naona nchi nasogea, kwa upendo naitangaza Tanzania na utalii wetu wote kwa ujumla. Najivunia nchi yangu Tanzania, tunaunga mkono juhudi zako mama, hakika mambo mengi kwetu umefanya. Hongera, hongera, hongera.
Ni kuwashukuruni sana kwanza kwa kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha kazi hii kubwa na nzuri ambayo tumeifanya leo kwa ushirikiano imekuwa na mafanikio makubwa. Wenyewe kwa macho yenu mnaweza kuwa mashahidi. Isingaliwezekana kama tusingelikuwa na umoja ambao tumeufanya leo, si ndio? Lakini la pili, kama ambavyo tumekubaliana, ujenzi wa shule hii ni kampeni yetu maalum. Kwa mimi niwaombe sisi wenzenu, kuanzia kesho, kadri tutakavyokuwa tumekusanya michango, kadri mheshimiwa diwani alivyosema, kesho tutaanza kuleta vifaa hapa, na kila mtaa, najua tumekuwa na kazi nyingi za kujitoa alafu hazionekani matunda yake, si ndio? Kwa hii kazi nataka niwahakikishie, tumekuwepo hapa na mkuu wa wilaya toka juzi, tumekuwepo hapa, yeye amefika saa 12 hapa asubuhi, ameshiriki na sisi na ameenda kwenye majukumu mengine. Kuanzia kesho, mheshimiwa diwani na ndugu wananchi, tunaanza kuleta vifaa kwa ajili ya ujenzi wa haya madarasa 14. Na tumewaomba mafundi wote watoke kwenye mitaa husika. Kila mtaa wenye madarasa mawili uchague fundi, na hatutangazi tenda. Huyo fundi anayechaguliwa na vibarua watoke kwenye mtaa wake huo huo. Tunataka nguvu inayotumika irudi huko. Lakini la tatu, tunataka Jumatatu vikiwa vimekamilika vifaa, mheshimiwa diwani, ujenzi huo utaanza hapa mara moja. Maana yetu ni nini? Miezi mitatu tunayoizungumza, haya madarasa yawe yamekamilika. Hizi ni kama ndoto, lakini ndivyo tunavyotaka kufanya safari hii. Na mheshimiwa diwani amesema tutaenda kata zote 18. Kwa Samia peke yake mimi nimewaambia tutachangia mfuko wetu wa jimbo, tutatoa milioni 60 kwenye hii kampeni. Maana yake tutachangia mifuko 5,000 ya simenti. Kwa hiyo kwa kuanzia kesho tutaleta hapa mifuko 100 ya simenti na ile shilingi 500,000 hiyo ni kutoka ofisi ya mbunge. Sasa na mengine mengi, mheshimiwa mbunge wa viti maalum vijana amesema mifuko, amesema simenti tofali ngapi? 200. Mimi nimekataa, mwambie tofali 300 ndio tunachukua hapa Samia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ndugu Ng'wasi Kamani, mbunge wa vijana, tutachukua kwake tofali 300. Niwaombe sana, kazi hii ni ya kwetu na sisi tumedhamiria kwa moyo mmoja kuifanya kwa vitendo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.